Inaumiza na inasikitisha kuvunja moyo kwetu Wakristo wa leo pale tunapochukua wazo la kutoa tulivyo navyo ili kuanzisha ushirika na umoja wa kuunda miradi ambayo inaweza kusababisha kanisa kusonga mbele au kanisa kuinuka kimwili na kiroho. Hatufikii malengo yetu. Hatufikii malengo yetu. Ni vema tujitahidi tufikie malengo yetu. Kama jinsi tunavyoandaa mkutano wa Pentekoste, tunatakiwa tuchangize baadhi ya vitu ambavyo vimekosa ili tufikie malengo na ili mkutano upendeze. Bwana Yesu asifiwe. Shida tunafikiwa na kunaswa na hali ya siku za mwisho, kujipenda wenyewe. Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa kwanza hadi 2. Msomaji naomba unisomee.
Timotheo wa kwanza sura ya 3.
Timotheo wa pili
Timotheo wa pili ngapi?
sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 2.
Timotheo wa tatu wa pili 3 hadi 2 nasema 3:1 hadi 2 nasema, hatimaye ndugu, tuombeeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kama kwenu, tukaone.
Ndio hiyo. Sema. Sema sio hiyo.
Timotheo wa pili, hiyo sio Timotheo wa pili.
Sema aliyekuwa tayari bwana. Sema aliyekuwa tayari.
Tunasoma waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 3 na mstari wa kwanza hadi mstari wa pili, nasema hivi: lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi.
Tungali kanisani, kanisani.
Amena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mkutano.
Amena.
Mwanzo wa kulima tunajikusanya na kuanza kulima, tunapanda mbegu na tunapalilia. Wakati wa mavuno ambao ni wakati wa kujazwa na Roho, tunaanza kubaguana. Mfano, wachungaji kubagua waimbaji na makundi ya waimbaji kubagua wachungaji, wote wakisema mali hii si yenu, ni yetu, haiwahusu ninyi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana mkutano. Mapigano yako kwenye soko kuu la ulimwengu, YouTube. Bwana anacheka wakati anaona sisi tunapigania maovu. Sio kicheko cha furaha, bali ni kicheko cha huzuni. Bwana Yesu atuhurumie sana. Japo pia wakati wa mitume, shetani alitaka kubomoa ushirika wao na umoja wao kupitia manunguniko, lakini wakarekebisha na injili ikaendelea. Nasi tunatakiwa tuwe hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hali hiyo ingeendelea, wasingeweza kudumu katika huduma. Hata sisi hatuwezi tukadumu katika huduma yetu tusipokuwa na ushirikiano na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Soma Zaburi ya 133 mstari wake wa kwanza hadi 5.
Zaburi 133 hadi 5 inasema, 1 hadi 5 inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni Kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, ishukayo milimani. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka na amuzima hata milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Inapendeza Wakristo kukaa pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Tuone jambo letu la nne, njia za vitendo za kuishi maisha ya kujazwa Roho Mtakatifu kila siku. Hapa tuna njia nne. Njia ya kwanza, kutii mapenzi ya Mungu. Mitume walitii, ndiyo maana walipokea nguvu za Mungu. Nasi pia tuwe watiifu ili tuweze kujazwa na Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na moyo wa toba. Unapokosea, ungama haraka. Toba husafisha moyo ili Roho aendelee kukaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unapomkosea jirani yako, ndugu yako, unatakiwa kuomba msamaha. Hata unapomkosea Mungu, unatakiwa kuungama. Toba inasafisha moyo ili Roho aweze kuwa ndani yetu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.